Karibu tuzidadavue, karibu tuzichakate, karibu tuzipekechue, tuzichuje, tuzidadavue taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Cawabe Media. YouTube tunapatikana hivyo, Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok @CawabeMedia. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, na hapa nipo na mchambuzi IG Camavinga Hassan Hamza, mpiga pasi za madoido wa Cawabe Media. Kwema, safi kabisa.
Kwema shangu. Safi burudani.
Hali ya hewa fulani hivi ya mvua mvua leo Jumanne.
Hali ya hewa mvua mvua inapendezesha Jumanne fulani hivi ambayo tumeamka na mawingu fulani hivi, si unajua kama tuko mbele fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Yaani mbele afu kuna fulani mbele.
Burudani kabisa. Tuanze moja kwa moja. Jana kulikuwa na kikao cha bodi ya ligi pamoja na uongozi wa Young Africans. Lakini baadaye Young Africans majira ya saa 11 jioni wakaitisha press na wanahabari. Tukirudi kwenye kile kikao ambacho bodi ya ligi wameketi na Young Africans, Young Africans wamewasilisha matakwa yao kwa bodi ya ligi yakiwa ni manne, na mojawapo akitaka kwamba bodi ya ligi iwe huru, lakini lingine wakitaka kwamba Almas Kasongo ajiuzulu, au sio, lakini pia Kidau pia ajiuzulu, na ile kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi wa masaa 72 nayo ijiuzulu. Wamepeleka matakwa hayo manne. Tukirudi kwenye hili takwa la kusema kwamba bodi iwe huru, yani kwamba isiwe chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, iwe inajitegemea peke yake. Unaona hii ina mantiki ndani yake.
Yeah, kwanza hii ina mantiki kubwa sana na mimi pia vile vile niwapongeze Young Africans kutokana na kile kitu ambacho wamechokifanya. Unaona kabisa wanapambania kulikomboa soka letu ambalo inaonekana limeingiwa na vitu vingi sana. Midudumizi imekuwa mingi sana kwenye soka letu. Angalia Young Africans jinsi walivyokuwa wanahoja, wanazipangilia na kule hoja kwa mtu wa mpira ambao ukikaa hivi ukaangalia mbeleni unajiuliza maswali, tungeendelea na hivi tusingefika kwenye ile nchi ya ahadi. Unakuja unaangalia Young Africans kutoka kwa bodi ya ligi iwe huru, hiyo yote ni kutokana na maamuzi ambayo yanafanyika hususan kwenye mechi kadhaa, hususan kwenye uendeshaji wa ligi kwa ujumla. Kwa hiyo bodi ya ligi wenyewe walikuwa hawako huru, ndio maana unaona kuna baadhi ya maamuzi walikuwa wanafanya, kulikuwa kuna migagaziko mingi sana, hususan hii swala zima la waamuzi. Unaona jinsi gani ambavyo ilivyokuwa, hata bodi ya ligi ilikuwa haina meno ya kuang'ata moja kwa moja wale waamuzi ambao unaona wanachezesha fyongo mpaka wakae TFF ndo watoe hilo, ndo watoe hiyo bani ili waamuzi waweze kupigwa bani. Ndio maana unaona hata Young Africans wamekaa wakasema bodi ya ligi haiwezi ikajiendesha hivyo, lazima iwe huru, ifanye maamuzi yake iwe yenyewe ikiwa huru. Manake ikiwa huru kuna vitu vingi sana itafanya, hususan maamuzi na hata pia vile vile utendaji wa kazi utabadilika kwa asilimia kubwa, manake itakuwa yenyewe kama yenyewe ni chombo ambacho kinachojitegemea. Young Africans hoja zao hizi walisema toka awali, yani toka ile Machi 8 mara baada ya mchezo ule kughairishwa, Young Africans waka propose hoja zao, na hata jana mimi nimeshangaa wameenda tena, wakati walikuwa wanajua Young Africans wamesha propose hoja zao, wanazitaka zile zifanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi jana nilikuwa nategemea hata majibu ambayo yatatoka pale ni juu ya kile ambacho Young Africans walichokuwa wanakililia ili waweze kuendeleza gurudumu la ligi yetu, ila unaona pale tena wameenda kudiscuss. Kwa hiyo yeyote inakuwa inakuulizia maswali wewe, kwa nini bodi ya ligi kunakuwa kuna migagaziko? Ndio maana Young Africans wakasema kuwa wanahitaji iwe huru, yani ijitegemee wenyewe kwa hata maamuzi ambayo itatoa wakina Almas Kasongo watoe wenyewe kama wenyewe, wakae wa discuss ili waweze kutoa maamuzi na tuweze kuona tunafikaje kwenye nchi ya ahadi.
Na ile kusema kwamba Wilfred Kidao pia ajiuzulu.
Yeah, ni sahihi, maanake wenyewe ndio walimweka pale na wenyewe ndio wanaona kuna baadhi ya vitu vinaenda tofauti. Hata hususan msemaji wao Ali Shaban Kamwe aligusia jana kwenye press na waandishi wa habari, alisema hata makosa mengi ambayo yanafanyika hususan kwa waamuzi, sio kwamba waamuzi hawezi kutafsiri sheria 17 za soka, hapana. Hata makosa mengi yanayofanyika, mtu ambaye anakingia kifua ni nani? Ni Wilfred kwa according to wenyewe alivyosema. Maana kuna baadhi ya makosa unaona kabisa haya makosa mwamuzi aifanya, unategemea kesho yake au kamati ile masaa 72 iweze kutoa adhabu kwa waamuzi ambao wanafanya ovyo, ila uoni, unaona tu, yani hauoni hata tamko lolote ambalo linatoka. Young Africans walichunguza wakalibaini hilo, anaokingia kifua ni Wilfred. Kwa hiyo obvious kwa Young Africans wenyewe wana hoja, ndio maana wamesema hayo ambao waliosema. From nowhere tu Young Africans hawezi wakatoka wakaenda kumwataki mtu fulani, wakamwataki tu hivi fulani atoke. Hapana, washafanya uchunguzi na uchunguzi wao umekamilika, na hata jana unaona kuna uchunguzi wao walianza kudodosa baadhi ya vitu kuwadondoshia umma ili wawe wanaelewa Kuwa Young Africans wanasimamia kipi na Young Africans kile ambacho wanakisimamia wako sahihi kwa 750%. Sio 100, hii 750. Maana yake ukija ukaangalia makosa ya waamuzi, ambayo makosa ya waamuzi asilimia kubwa, mimi nilikuwa nategemea mtu anatoka anawakemea.
750.
Bodi ya ligi inatoka inakemea masaa 72.
Si tumeshuhudia hapa adhabu imetoka juzi hapa.
Adhabu imetoka kwa Helisasi ambaye adhabu ile inapaswa kutoka kwa waamuzi takriban 5 hata 6 kwenye mechi kadhaa hivi. Nadhani watu wengi wamekuwa mashuhuda, wafuasi na wapenda kandanda wamekuwa mashuhuda juu ya waamuzi. Ila unaona mara baada ya timu nyingine kutia pressure kwenye hili, ndio maana hata Helisasi naye akapata adhabu. Kwa hiyo kwa Young Africans kile ambacho nachokidai wameshakaa waka scale, baada ya kuscale wakaona mtu fulani huyu ndio chanzo cha haya yote. Kwa hiyo tunaomba ajiuzuru, manake miongoni mwa watu ambao walimweka na Young Africans pia wamechangia kumweka pale juu. Kwa hiyo na wenyewe pia vile vile na haki ya kumtoa pale juu, manake hiyo katiba huru inaruhusiwa kumchagua mtu ambaye unaona anafaa.
Young Africans wamesema kwamba haya matakwa yao yakitimizwa, haya matatu kwanza, ili la nne ili wamesema kwamba hili liwe pending, hata likifanyiwa msimu ujao sio mbaya, lakini haya matatu yakitimizwa ndo atacheza dabi na sio tarehe 15.
Yeah.
It means kwamba tarehe 15 hakuna dabi kwa mujibu wa Young Africans, hawatoenda uwanjani kwa sababu wamesema kwamba wakisharudishiwa majibu hayo, wakifanyiwa kazi ya matakwa yao wapangiwe tarehe nyingine ndo wacheze dabi, lakini sio tarehe 15.
Yeah.
Hii italeta picha mbaya kwa wanasoka.
Yaani mpaka hapa tulipo tayari tulishajitia dosari kubwa sana, hususan kwenye hii mechi ambayo ilikuwa na mgagaziko mkubwa sana. Umesikia hata jana Ali Shaban Kamwe aliongea vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria ila sijafikiria kiasi kikubwa kama hicho. Aliongea kuwa mtu aliyopiga simu ni mtu kutoka juu. Unaona watu wengi sana walikuwa wanawataka wale masteward wa Young Africans waliowazuia. Kumbe wenyewe wale hakuna, hawakuzuia mtu yoyote. Ni simu ambayo imepigwa kutoka juu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitengenezwa toka muda, vitu vimetengenezwa. Kwa hiyo toka ile Machi 8 unaona Young Africans wenyewe wakawa na msimamo yao kutokana na kile kitu ambacho wanachokiona sio sahihi. Mpaka hiyo Machi 8 mpaka leo hii hapa kuna dosari kubwa sana wametia, hususan shirikisho la mpira wa miguu TFF, bodi ya ligi pia vile vile. Unakuja unaangalia maamuzi yanakuwa haeleweki. Ukimsikia Almas Kasongo anavyosema, anasema mchezo uko pale pale, kila mtu anasema mchezo uko pale pale, wenyeji wa mchezo anasema yale matakwa akifanyiwa kazi wakarudishiwa kwa yafanyiwa kazi, watu wajiuzuru na baadhi ya vitu vyao ambavyo wanavitaka viende kama wanavyovitaka wenyewe, ndio watacheza mchezo. Na watu hao hao bodi ya ligi wanasema mchezo upo. Kwa hiyo unaona bado kuna ile misunderstanding ambayo ipo hapa kati ya Young Africans na bodi ya ligi ambao wenyewe wanaamini mchezo upo. Young Africans wamesimamia kwenye msimamo wao ule ule, na akaenda mbali sana akasema mtu yoyote ambaye ataweza kuzigusa alama zao walizozipata, mambo mengine tena yataweza akaibuka. Unaona siku hadi siku vitu vinakuwa vingi sana kwenye soka letu. Kwa hiyo hiyo ni dosari kubwa, na hiyo yote inatokana na bodi ya ligi kutokuwa huru yeye mwenyewe kufanya maamuzi yao. Ukija ukaangalia hii scenario ya mchezo kutokuchezwa Machi 8, kisheria inabidi Young Africans, Simba angeenda kucheza mchezo, Young Africans angepigwa fine. Kwa nini kamzuia Simba kwenda kufanya mazoezi? Kama ni yeye angepigwa fine, mchezo ungechezwa. Ila unakuja unaangalia watu wanaahirisha mchezo saa 8, mchezo saa 11. Kwa hiyo unakuja unaangalia kuna vitu ambavyo hivi kutokuwa huru kwa bodi ya ligi, unaona kuna mgagaziko mingi sana.
Na kwenye taarifa nyingine ambayo Ally Kamwe alizungumza, alisema kwamba na kwenye fainali ya kombe la shirikisho CRDB Federation Cup, alisema kwamba waambieni hatutaenda kucheza mpaka wapewe hela yao ya msimu uliopita.
Yeah.
Inasikitisha hii kwa sababu watu wakawa wanajiuliza kwamba kama klabu hii kubwa Young Africans imechukua kombe hili msimu ulioisha na haijapewa hela yake mpaka hii leo, je, ndio maana tunaona maamuzi mengi ya marefa yanaenda kombo kutokana na kwamba huenda milungulo ikawa inatembea mingi sana, huenda watu wakawa wanazunguka sana mibuyu, wanazunguka sana ile tunaita mibuyu kwa ajili ya kutoa chochote kitu.
Nasikitisha sana. Yaani Nyuma ya pazia.
Huenda hata ndio maana hata napelekea hata marefa pia kuchezesha chini ya kiwango malipo, huenda akawa anachelewa ama nini. Kwenye hii ambayo amezungumza afisa habari jana kuhusiana na hela yao ya kombe la shirikisho msimu ulioisha la CRDB, kama inamwataki mdhamini hivi moja kwa moja.
Hii issue hii tutaweza kwa wanamwataki mdhamini la wale ambao waliopewa jukumu la kusimamia, I mean TFF ndio wamepewa jukumu la kusimamia hii michuano ya ndani. Wenyewe ndio watakuwa Wana jukumu kubwa la maswali ambayo watu wengi wanajiuliza juu ya ile fedha ambayo mpaka sasa hivi haijatoka. Young Africans wanasema kuwa fedha haijatoka mpaka sasa hivi, fedha yao waliochukua ubingwa wa CRDB wa msimu uliotamatika hawajachukua ubingwa na walikaa kimya tu. Unaona jinsi gani ambavyo Young Africans sasa hivi vitu kama wameshavichoka. Manake wanajaribu kuvumilia vile vitu, ila vitu vinakuwa vinazidi kutokea. Ndio maana hata unaona Young Africans wametoka hadharani wakaamua kupublish kile kitu ambacho kinachoendelea. Hii cha kwanza ni dosari kubwa kwa mdhamini mkuu wa haya mashindano ambao ni CRDB Bank. Ni dosari kubwa sana, kana kwamba aliingia msimu wa mwaka jana, nakumbuka aliingia msimu wa mwaka jana, na huo msimu wa mwaka jana Young Africans akupata hela yake. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ambavyo kuna schedule hapa ya kibiashara ambayo inatengenezwa juu ya huyu mdhamini ambaye amedhamini na mshindi kashinda, na mpaka sasa bado hajachukua hela yake. Kwa hiyo kosa linaweza likawa kwa mdhamini au kosa linaweza kuwa kwa wasimamizi wa mashindano. Mdhamini inaweza kuwa kashatoa fedha yote kawapa hawa waratibu wa mashindano, bana bingwa fedha yake ile pale. Hawa waratibu wa mashindano kutoa ile fedha ndio inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sasa hapo kuna vitu viwili, aidha ni hawa waratibu wa mashindano au CRDB ambao ndio mdhamini mkuu wa mashindano. Kuna watu wawili hapo, lazima watu hii hoja watu waiweke bayana ili watoe detail maalum ili watu wajue kitu gani ambacho kinachoendelea behind. Maana yake utaweza ukamwattach CRDB, kumbe CRDB kashatoa fedha yote. Utaweza kumwattach msimamini ambao ni TFF hajapewa fedha kutoka CRDB. Kwa hiyo kuna mgagaziko ambao bado unaendelea, ndio maana unaona Young Africans wameamua kupublish. Na hii ukija ukaangalia kwa vilabu vidogo hivi vya madaraja ya kati ambavyo na vyenyewe vinatamani kuchukua hata ubingwa, kwa sometime moja hivi inakatisha tamaa hivi. Kama Young Africans klabu kubwa imepambana imechukua ubingwa na fedha yao haijapewa, je sisi ambao vilabu vya daraja la kati tukichukua ubingwa itakuwaje? Unakuja hata kwenye issue ya waamuzi, kama fedha ya mshindi haijatoka, mwamuzi ujira wake anakuwa analipwaje? Kwa lazima watu wawe wanajiuliza maswali. Yaani fedha ya mshindi haijatoka, ule mwamuzi anaenda kuchezesha ule mchezo, ujira wake anakuwa analipwaje? Kwa hiyo ndio maana unakuta makosa ni mengi sana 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 ya waamuzi. Yaani makosa ni mengi kutokana na hivi vitu ambavyo vinavyoendelea nje ya uwanja. Ndio maana kwenye pointi kuu ya Young Africans wanataka bodi ya ligi iwe huru iweze kufanya mambo yao.
Sawa, sisi tunatia nukta hapo. Mengi yapo, mengi yamezungumzwa na tutaendelea kuyazungumza hapa kwenye meza ya kimichezo kutokea ndani ya Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana hivyo @CawabeMedia. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuwa mjanja zaidi na kuwa wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Bye bye.